TV. Nguhulla TV. Promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Habari yako ndugu Mtanzania, ni mimi Julius Nguhulla. Leo tena nimependa tuweze kubadilishana mawazo kuhusu huu mgomo wa Kariakoo ambao actually naipongeza sana serikali kwa jinsi ilivyoweza kushughulika na inavyoendelea kushughulika na hilo tatizo. Nikupongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kusimama muda mrefu ukiwasikiliza wafanyabiashara. Umeonyesha uzalendo usio wa kawaida pamoja na viongozi wengine wote ambao walikaa pale kuwasikiliza wafanyabiashara. Kwa nini nimependa tuweze kushirikiana au kubadilishana mawazo? Ni kwa sababu madai ya wafanyabiashara pale Kariakoo, moja ya madai nimeona kabisa kwamba yanaigusa moja kwa moja tasnia ya shipping au industry ya shipping, na mimi ninapenda kuwajibika pia kuchangia maarifa ili wote tuende sawa. Nitaongea katika neutral ground, maana yake siongei kwamba namzungumzia yani kwa niaba ya wafanyabiashara au nazungumza kwa niaba ya customs au forodha au ninasimama kwa niaba ya bandari. Mimi sio msemaji wao, ila tu mimi ninaongea hivi kama ni professional shipping, lakini pia ni mzalendo, ni Mtanzania. Najua kikatiba na mimi ninaruhusiwa kusema chochote bila kuvunja sheria ya nchi. Moja ya kitu ambacho pale Kariakoo kimeongelewa sana na wafanyabiashara, kimerudiwa zaidi ya mara tatu, kuna neno linaitwa consolidation. Sasa nimeona hili neno consolidation hili kwa sababu lina maslahi mapana ya taifa, maslahi mapana ya wafanyabiashara wenyewe, na mimi nimeomba niongee hili ili kwa sababu waliomba wafanyabiashara kwamba wanaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu uweze kuweka tume yako ambayo itachunguza mambo hayo, lakini miongoni lichunguzwe jambo la consolidation. Consolidation ni jambo ambalo limeongelewa pale ya kiutendaji, lakini professionally linaweza kuwa na dimension tofauti kwa sababu linatumika kimataifa, na hata maamuzi hayo ambayo yatawekwa, hata hiyo tume ambayo itawekwa, naomba kabisa kwamba ifanye vizuri ili isiweze tena kuathiri dhana nzima ya international trade, kwa sababu consolidation na deconsolidation ni neno linalotumika kimataifa, sio tu Tanzania. Kwa hiyo ni maana niongee ili sehemu ambayo nafikiri kwamba forodha wamefanya kitu kizuri wapongezwe. Inawezekana wana nia nzuri, nia njema, wapongezwe. Hata bandari wapongezwe, hata wafanyabiashara nao wapongezwe, lakini sehemu zenye marekebisho kila mtu arekebishe kwa wakati wake. Kuna maswali mbalimbali yamezungumzwa kuhusu consolidation. Jambo la kwanza ambalo wameongea wafanyabiashara ni kwamba consolidation, mizigo ya consolidation, yani mizigo ile ambayo inahusisha watu wengi kwenye container moja, hiyo mizigo iweze kutolewa au kugawanywa kwa wamiliki wa mizigo baada ya container kutoka nje ya bandari. Hiyo ndiyo hoja yao ya kwanza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuona, je, hoja yao ni ya msingi? Hoja ya wafanyabiashara kwamba lile container ambalo ni consolidated lina watu wengi ndani liweze kutoka nje ya bandari ili wenye mizigo wakagawanie nje ya bandari. Tuone, je, wafanyabiashara wana mashiko, maneno yao yana mashiko ya kuongelea hivyo, lakini bandari au forodha labda wamependa kwamba mizigo itolewe bandarini. Je, forodha labda kwa mfano forodha wana mashiko, wana sababu ya msingi? Jibu ni ndio. Wafanyabiashara wana hoja ya msingi ya kutaka mizigo iweze kutolewa nje ya container, container likiwa nje ya bandari. Lakini pia hata forodha Wana maana kubwa sana ya kutaka container libaki ndani, lakini mwisho ili kwa kwenye neutral ground nitatoa suluhisho. Nini kifanyike hapo? Kifanyike kitu gani ili mfanyabiashara asiteseke, lakini pia bandari na kwa maana TPA kama land contractor na customs na yeye aweze kupata kile alichokitegemea. Lakini hoja ya pili ilikuwa hivi kwamba kuna kiongozi mmoja pale alisema hivi, kuna bomu linakuja la customs kuweka sheria ya deconsolidation. Hiyo ni hoja ya pili. Je, swali lake, je, wafanyabiashara wana haki, wana legitimacy, eh? Na sababu ya msingi ya kutaka hilo jambo lisifanywe, hiyo registration, hiyo sheria inayotaka kushughulika na deconsolidation kutoka customs iwekwe. Je, wanasheria no, wafanyabiashara wana hoja ya msingi? Je, customs na wenyewe wana hoja za msingi, wana jambo la maana ambalo wameona kwamba liweze kuwa incorporated kisheria, yani consolidation iwe incorporated kisheria, ili kuwe na mwongozo maalum kwenye deconsolidation. Naomba hata kabla sijaendelea mbele niseme jibu ni ndio. Wafanyabiashara wana hoja muhimu sana ya msingi sana kusema kwamba hicho kitu ni bomu, hiyo sheria ya deconsolidation isubiri kwa muda mrefu sana au yani isiwepo kabisa. Wana sababu ya msingi. Lakini na customs, je, wana forodha, wana sababu ya msingi? Yes, na mimi naona kabisa kwamba wana sababu ya msingi. Kuna maneno huwa wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Naona kabisa customs nao wana sababu ya msingi, lakini nasema tena nitatoa neutral ground kuona professional nini huwa kinafanyika na nini kifanyike. Namba tatu, yuko mfanyabiashara alisema hivi, anaona shida sana malipo ya mizigo ambayo ni consolidated, kwa sababu kila mtu analipa kwa CBM, analipa kwa nini, yani ni kana kwamba yule mfanyabiashara alikuwa anataka labda ule mzigo ukilipwa mara moja, yani ulipo tu mara moja afu wakagawane. Lakini hii habari ya kulipa kila mtu kila mtu kila mtu kila mtu ni matatizo. Tuone hawa wafanyabiashara wana pointi ya muhimu. Je, bandari inaposema kila mtu alipe kwa CBM kwa tozo za bandarini kule, shore handling labda, kuna removal charges, kuna change of status. Change of status ni pa container, lakini kuna charges za kila mtu, labda wafeji, kila mtu alipe peke yake. Je, kuna mashiko, kuna mashiko pale. Inawezekana hili linataka tu elimu tu. Tutaona kwamba hayo yanafanyika professionally, very professionally, na huyo mfanyabiashara aliyesema kwamba anaomba labda ingelipo kwa pamoja, sio mtu mmoja mmoja, nitaliweka sawa baadaye, tuone duniani huko duniani wanafanya nini. Naomba kwanza niseme kwa ufupi nini maana ya consolidation na deconsolidation. Kama wafanyabiashara walivyokuwa wamesema, ni kweli kabisa kwamba hiyo consolidation ambalo ni neno linatumika kule mizigo inakopakiliwa na deconsolidation ni neno ambalo linatumika huko mizigo inakoshushwa, imesaidia sana kuhakikisha kwamba wale wenye mizigo midogo midogo na wenyewe wanafanya biashara, wajasiriamali wadogo wadogo. Mtu ana TV 5 labda, lakini akiwa kule China hawezi kuchukua container zima kwa ajili ya television 5, yani zile pisi 5, kwa sababu mwenye meli lazima atakuchaji gharama ya container zima, yani freight charges au transport charges za container zima. Yeye anauza nafasi kwenye container, una TV moja atakuchaji kwa container. Sasa njia ambayo wanafanya wafanyabiashara hawa wenye mizigo midogo ni kushare na wengine. Kwa hiyo kule Japan, kule China kwa mfano, as an example, kuna kuwa na kampuni moja ambalo linachukua mizigo midogo midogo. Kwa hiyo una box moja utaweka hapo, una TV hizo 5 weka hapo. Yule mtu au ile kampuni likiona kwamba sasa lina mzigo wa kutosha container moja, huyo consolidator anakwenda kufanya booking ya container kwa shipping line au kwa mwenye meli au kwa carrier tunasema.
Akifanya booking ya ile container, akishapewa anapakia ile mizigo. Lakini wakati ule ambapo huyu mtu anaye consolidate ile mizigo, ukipeleka box moja anakupa waraka, mkataba wa usafirishaji unaitwa House Bill of Lading. House Bill of Lading sio bill of lading ya nyumbani, ni bill of lading ya mtu mmoja mmoja kati ya wale wenye mizigo midogo midogo. Huyu mwenye meli akisha mpa container yule consolidator ambaye ni kampuni, container lile likishaingia na ile mizigo ya mtu mmoja mmoja kwenye meli, anapewa bill of lading inaitwa master bill of lading. Maana yake master bill of lading inayoonyesha container ile lina kampuni, halionyeshi kila mtu jina lake, ni kampuni, inaitwa master bill of lading. Hiyo master bill of lading, kampuni la meli huko Japani, huko China litatuma tena kwa wakala wa meli Tanzania kumuelekeza kwamba master bill of lading inakupatia inaonyesha kampuni la mtu mmoja, ili container kama la mtu mmoja, lakini ndani yake kuna watu. Kwa hiyo deconsolidator Tanzania yule kule alikuwa anaunganisha mizigo, kuna kuwa na counterpart wake Tanzania, kazi yake ni kupeleka kopi za nyaraka za mmoja mmoja kwa wakala wa meli kwamba lile container inayosomeka jina la kampuni, sasa hivi naomba ubadilishe majina, tunasema stripping, ana split manifest ili asomeke individual consignee, mnunuaji mmoja mmoja mzigo. Mzigo ukifika bandarini, bandari kazi yake wanaijua kabisa kwamba ili container kwa sababu ni la watu wengi ndani yake, bandari wanafanya kazi kubwa sana. Operation ya pia container ambayo ni consolidated sio ndogo. Watalichukua hilo container, watalipeleka sehemu ya kufungulia hilo container, halafu wataacha ile mizigo ikiwa loose. Kwa nini container lenye watu wengi linafunguliwa bandarini? Linafunguliwa bandarini kwa sababu ifuatayo. Hii ni profession ya kimataifa. Linafunguliwa kwa sababu huwezi ukachukua container ukalipeleka Mbagala ukashusha mzigo mmoja likarudi tena bandarini, likatoka tena likapeleka mzigo mwingine Kimara likarudi bandarini. Njia pekee ni kuiacha mizigo yote bandarini, halafu ikishakaa pale kila mtu achukue mzigo wake. Maanake container limefunguliwa, kila mmoja atachukua mzigo wake. Sasa kuna changamoto nyingi sana katika hiyo shughuli ya consolidation, na niseme tu kwamba consolidation ni industry kubwa duniani ambayo inafanywa na watu ambao wanaitwa NVOCC. NVOCC ni abbreviation ya Non Vessel Operating Common Carriers, ambao wana uwezo kabisa wa kufanya kazi za mwenye meli lakini hawana meli. Kwa hiyo ni watu wa muhimu tu. Kazi ya kwanza, wanasaidia kampuni ya meli kupata mzigo, kwa sababu zile sehemu ambazo shipping line ameshindwa kwenda, huyo consolidator anaweza kwenda kutafuta mzigo mbalimbali, halafu anasafirisha kama kwake. Lakini pia inasaidia hao wenye mizigo kidogo kidogo kuweza kujifanyia biashara bila tatizo. Kwa hiyo ifahamike kwamba hii ni biashara ya kimataifa, na ndio maana nimesema kwamba ninaomba kabisa kwamba hili jambo lichukuliwe professionally ili wote waende sawa. Sasa ninataka nianze kujibu hoja. Ndugu msikilizaji, inawezekana ni mtu wa mamlaka, mfanya biashara. Consolidation nimewahi kuifanyia kazi kwa miaka 3 mizima. Nilikuwa nafanya consolidation, naajiriwa kwenye kampuni inaitwa Williams and Ships Service. Tulikuwa tunawakilisha line ya H&H Line, ilikuwa ni H&H Line, yes, na container. Nilifanya kazi miaka 3, lakini pia ingia darasani mwaka mzima nilikuwa naisomea consolidation wakati nasoma liner trades. Na hii issue ya consolidation kwa sababu inahitaji ufahamu wa hali ya juu, utaona kuna clip zingine nilizitoa mwaka jana kama mbili hivi au tatu zinahusiana na consolidation. Sisemi consolidation leo kwa sababu ya shughuli ya wafanyabiashara, hapana, ni vitu ambavyo pia nilivisema tangu mwanzo. Tuanze kujibu, naanza kujibu zile hoja za mwanzo kwamba je, Ni kwa nini basi, ni kwa nini mzigo usilipiwe mara moja? Labda bandari wanafanya matatizo, wana urasimu fulani kwa kutaka kila mtu aweze kulipa mmoja mmoja. Naomba niseme kabisa kwamba hata kama ni consolidated, endapo kila mmoja amepata zile house bill of lading, ifahamike tu kwamba consolidation ina mikataba mikubwa miwili. Mkataba wa kwanza wa mtu yote anayeagiza mzigo ni contract of sale, mkataba wa mauziano ambayo uko kwenye Incoterms huko. Lakini mkataba wa pili unaitwa ni contract of carriage. Contract of carriage tayari umeshaigusa bill of lading. Kwa hiyo customs au forodha wanaiheshimu sana bill of lading. Hata ukiuliza World Customs Organization, bill of lading inafahamika. Utakapoagiza mzigo kutoka nje, wewe consolidator, huo mzigo ukawa una bill of lading ya kwako, lazima manifest tutuma bandarini kwa jina la kwako. Pia delivery order itakuwa issued kwa jina la kwako. Utapewa port charges kwa jina la kwako, na kama ni assessment ili ulipie kodi utalipa kwa jina la kwako. Chochote kitakachofanyika ni kwa jina lako, sio Tanzania, ni dunia nzima. Nimesema napenda kusema upande wote wote ili tufikie sehemu kwenye consensus. Ha? Kwa hiyo ingekuwa kwamba mtu mmoja, wafanyabiashara wanamtafuta mtu mmoja wa consolidate mizigo, halafu inasomeka kwa jina la mtu mmoja kuanzia ilikotoka port of loading mpaka port of discharge, inasomeka kwa jina la mtu mmoja, halafu hata bandarini mzigo unakuwa inspected, umekuja kuwa assessed ukiwa wa mtu mmoja. Hiyo ni njema tu kwamba anaweza akachukua mtu mmoja halafu mkagawana mzigo wenyewe huko mnakotaka, kwa sababu ulisomeka ni wa mtu mmoja. Bill of lading ilikuwa ya mtu mmoja, lakini mtakapoweka tu kwamba kila mmoja na house bill of lading ya kwake, there is no way ambapo bandari wataweza kusema watoe tena tozo, yani watoe yale malipo kwa mteja ya pamoja. Hiyo kitu haipo, hiyo kitu haipo. Niombe tu kusema kwamba sheria za bandari zinaongozwa na Port Act ambayo inaandaliwa na bunge na pia ndani ya Port Act kuna kitu kingine, nyenzo nyingine inaitwa Port Tariff. Port Tariff inasema kwamba, maana kuna mtu alilalamika kwamba tunachajiwa kwa CBM kwa CBM. Yes, ni kweli, ndivyo tariff inavyosema kwamba loose cargo popote ilipo bandarini itachajiwa kwa vitu viwili. Kuna neno moja la kitaalamu linasema freight ton. Freight ton maana yake utachajiwa kwa either CBM or weight, whichever is higher. Yani tarifu ya bandari inataka utoze tozo hizo kwa kutumia either uzito au kwa kutumia ujazo. Chochote ambacho kitaleta malipo mazuri kwa bandari watatumia hicho. Ni dunia, sio Tanzania. Hiyo kitu ni duniani. Ha? Kwa hiyo unaweza kuwa ni mzigo wa consolidation ukachajiwa kwa uzito kwa sababu ni mashine fulani, hutumii CBM. Lakini nashangaa labda mwingine ni kabox fulani akatumia CBM na isiyo uzito. Kwa hiyo hayo mambo yote ni ya kisheria. Kuna vitu vingine vitahitaji kwenda mpaka kwenye mzizi kabisa, down to the root kwenye sheria ili vitu vibadilike. Lakini kama vinafanyika katika dunia nzima, basi sisi inabidi tuangalie uwezekano labda wa kuboresha tu, lakini mambo ndivyo yanavyokwenda. Ile hoja ya kusema mlipe kwa pamoja, jamani, wafanyabiashara duniani haifanyiki hivyo. Haifanyiki hivyo. Kwamba hata kama kawalipia huko mtu mmoja gharama zote, lakini kwa huku kila mtu ana bill of lading yake. Ile bill of lading yako ndio inatoa identification kwa customs na kwa bandari kwamba huyu mtu tuweze kumchaji kwa namna ipi. Hiyo nafikiri imeeleweka. Lakini lipo jambo la pili linalosema kwamba registration, yani kwamba TRA au customs wanataka kutengeneza sheria ya deconsolidation.
Tena kwamba je, wafanyabiashara wamekataa kwamba hiyo kitu ni bomu? Yes, wana sababu ya msingi, lakini pia hata forodha nao wana sababu ya msingi kiuhalisia kwamba consolidation kwa kweli, kama tungekuwa tunakwenda vizuri, kitengo cha forodha kikawa na uhusiano mzuri sana shipping. Ujue kamishna wa forodha huyo ni mtu anayedili na shipping per se, kwa sababu yupo bandarini. Sasa kabla tu ni ushauri tu kwamba customs, ninaomba kabisa kwamba tujue kabisa kwamba pale bandarini tunashughulika na shipping. Kwa hiyo tusikae tu upande mmoja wa kodi peke yake, tuangalie pia na professionalism kwenye shipping inasema nini. Kamishna wa forodha kabisa kabisa anahusika na shipping, ndio maana yuko bandarini anaangalia. Yes, inaweza kuwa bandarini, inaweza kuwa airport, inaweza kwenye mpaka, lakini logistics nzima ipo chini ya huyo kamishna wa forodha. Sasa mnapofanya maamuzi yoyote, ushauri wangu tu wa kitaalamu kwamba msikae wenyewe, kaeni na watu wa shipping kabisa. Ukiongea consolidation, unaongea habari ya bill of lading ambayo ni shipping. Sasa vitu vingi huwa vinakuwa na ukakasi kwa sababu inawezekana ile component ya shipping haijawa incorporated vizuri, na nitoe tu wito kwamba kile kitengo cha elimu kwa mlipa kodi TRA, hebu kiandae forum kubwa tu kikishirikisha wataalamu wa shipping pia, ili wateja wetu pia kama nilivyosema juzi, wakisema bandari wajue kwamba hapa kuna majukumu ya kamishna mkuu, kamishna wa forodha na upande huu kuna mkurugenzi wa bandari. Sasa kusajili consolidation, yani kuandaa sheria kwa ajili ya consolidation peke yake, yani ni kumpiga inzi kwa kutumia bunduki. Ni vitu vidogo sana yani vinafahamika. Kamishna wa forodha una lengo la muhimu kabisa, vitu haviwezi kwenda bila sheria. Na niseme kabisa kwamba hata wafanyabiashara tufahamu kwamba hamna kitu ambacho inabidi kiende bila sheria, lakini sheria yenyewe inabidi iwe rafiki ambayo imehusisha wadau, wafanyabiashara wenyewe wawepo na watu wa shipping. Consolidation nimesema ni shipping, ni shipping. Sehemu kubwa ya consolidation mamlaka zenyewe wazi, na kuna sehemu kidogo zinayumba kwa sababu hazichukui component ya shipping zikaweka vizuri. Nitatoa mwishoni majibu nini kifanyike, hata kama hiyo sheria itawepo, basi hiyo sheria iweje. Kwa hiyo sheria ni ya muhimu, lakini kikifanyika hiki ninachokisema, taona kwamba hata hiyo sheria ni jambo tu la nyongeza, lakini application ya shipping duniani inakuwaje kwenye consolidated cargo? Jambo lingine, je, bandari na forodha wana mashiko kutaka mizigo ibaki bandarini, yani itolewe bandarini, isiende nje, isiende nje ya bandari, itolewe ndani. Naomba nirudie tena kwa kusema hivi, endapo mzigo ni wa mtu mmoja, uliandikwa jina la mtu mmoja, majina mengine hayapo, bill of lading ni ya mtu mmoja, wameongea tiki urafiki, bill of lading ni ya mtu mmoja, wana ruhusa ya kwenda, wanaweza kwenda kugawania wenyewe wanakotaka. Lakini endapo kila mzigo umehusisha bill of lading ya kwake kila mmoja, ninaomba niseme mambo yafuatayo ya muhimu ambayo mamlaka mkiyatumia haya, kesi imeisha. Mfanyabiashara atalalamika tena na TRA pia au customs hamtalalamika tena, bandari itakaa salama kabisa na hakutakuwa na shida. Naomba niseme neno moja linaitwa bandari kavu. Bandari kavu, jamani, bandari kavu zina majina mengi. Nakumbuka tangu mwaka ule Mheshimiwa Jakaya Kikwete alipokaa na wadau bandarini, mizigo iliposongamana sana, wadau wakampa mchango kwamba Mheshimiwa Rais, wazo la kuwa na dry ports ni la dunia nzima, sio Tanzania. Huko Netherlands huko ndani kuna ICD huko bandari kavu. Ukienda huko Embakasi huko kuna nini? Kuna bandari kavu. Kwa hiyo tangu matumizi ya bandari kavu yaanze kipindi kile rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Kikwete, mambo yakaanza kuwa vizuri. Lakini hizo dry ports au bandari kavu zina majina yafuatayo. Zina majina mengi tu, lakini mimi nitasema majina mawili tu. Ya kwanza inaitwa ICD. ICD ni kutokana na definition ya Indian Customs, wao wamesema ICD ni Inland Container Depot. Container kwa maana kwamba hiyo sehemu yatakwenda makontena yenye mizigo iliyofungwa. Tunasema FCL FCL au house to house. Litaingia container hapo, halafu likitoka hapo litakwenda kwa mteja. Hiyo ndio ICD. Lakini inabidi liwe na equipment humo ndani, liwe na mamlaka zote za bandarini, lakini liwe na customs status. Maana yake commissioner wa customs aweze kuwa na function yake mle ndani, sio tu mtu wa ICD atachua peke yake, hapana. Na ndio maana tukasema kwamba ICD ni extension ya port. Mambo ya bandarini yale yanafanyika kule na hamna mapato yanayopotea. Lakini UN, United Nations, wamedefine tena wakasema ICD ni Inland Clearance Depot. Wao wameavoid kuweka neno container wakitaka kwamba ifahamike kwamba sio kila mzigo unaokaa kwenye depot lazima uwe containerized. Kuna mizigo mingine ambayo sio containerized inaweza kukaa kwenye ICD. Kwa hiyo akasema neno Inland Clearance Depot. Nao pia UN wamesema lazima kuwe na customs status, kazi za bandarini na kazi za commissioner wa forodha ziwepo kule ndani. Lakini maana nyingine, jina lingine la bandari kavu linaitwa CFS. CFS kazi yake ni hii: ukitaka kupakia mizigo yako kwenda nje, una mizigo yako nyumbani au kwenye duka lako, huwezi kuweka container lako likakaa kwenye duka lako hapo kama mazingira hajakaa vizuri. Ni lazima utafute sehemu maalum ambazo mzigo huo utauchukua, utauweka kwenye container, iwe ni sehemu yenye equipment za kutosha. Kuna miundombinu ya kupakilia mizigo kwenye container, tunasema staffing. Sasa hiyo staffing haiwezi kufanyika bila supervision ya customs officer, na ndio maana kuna sehemu pekee zinaitwa CFS. Kwa hiyo CFS ni sehemu ambazo mizigo midogo midogo inachukuliwa na kuwekwa ndani ya container kwa ajili ya export. Lakini pia na yenyewe lazima iwe na customs status, kuwepo na ofisi zote za commissioner wa forodha mle ndani kwa ajili ya kufanya inspection na vitu vingine mpaka sili inawekwa. Lakini sio export tu, hata import. Hata kwenye import pia hiyo sasa deconsolidation. CFS kazi yake ni kuhifadhi, yani inatumika kupokea makontena ambayo ni groupage, makontena ambayo yana mizigo mingi ndani yake, ina watu, yani manake watu wengi wameshirikiana kutaka kusafisha mizigo kwa mara moja. Sio lazima wawe wengi, hata mtu mmoja anaweza kuwa mtu mmoja ameamua kwamba anataka mzigo wake ufunguliwe ili sasa hapo ausafirishe kwenda Zambia kwa kutumia truck, lakini isiwe kwenye nini, sio kwenye container, anaepusha demurrage. Anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo mizigo huwa inapelekwa wakati hiyo mizigo ina watu wengi na tunataka ikafunguliwe huwa inaitwa CFS. Ndugu mtazamaji unayoniangalia, naomba ujue kwamba bandari yetu ilijipanga tangu zamani vizuri mno. Hii tu mizigo inaongezeka, basi inabidi tuendelee kuwa innovated, lakini ilijipanga. Kuna sehemu inaitwa KICD, Kurasini Inland Depot. Ile KICD ndio CFS yenyewe. CFS yenyewe ndio na mizigo ikitoka hapa huwa inakwenda kule.
kwa ajili ya kufunguliwa. Ikifunguliwa inawekwa chini pale ikiwa na marks and numbers, kila mtu achukue mzigo wake. Lakini baada ya kufanya nini? Ya kufanyika inspection na watu wa forodha. Duniani kinafanyika nini? Kama tuliona kwamba kuna msongamano wa mizigo bandarini, tukaamua kuziweka, tukakubali kisheria kabisa kwamba TASAC anazitambua dry ports, yani bandari kavu, basi tufahamu hata mizigo hii ya consolidation na yenyewe inaendelea kuongezeka kutokana na international business inavyo grow. Ina grow siku hadi siku. Ni kweli mizigo kama bandarini, kama mle ndani, kufunguliwa kuna utaratibu wake. Ikikaa mle ndani kila mtu kucheki mzigo wake hivyo hivyo. Lakini wameona kama mizigo ikikaa nje ya bandari wakafungulia huko huko inawapa unafuu. Ni kweli, hiyo ni ukweli, lengo lao ni zuri, lakini pia lengo la serikali kutaka mizigo ifunguliwe bandarini sio baya, ni zuri sana, kwa sababu lazima ifunguliwe sehemu ambayo imekuwa registered na ina custom status. Sasa jibu lake ni hivi, duniani wanafanya hivi, mizigo yote ya consolidation groupage cargo huwa inakwenda kufanyiwa stripping kwenye sehemu iliyokuwa registered na maritime regulator ambayo ni extension ya port, dry port, lakini pia ambayo ina custom status inaitwa CFS. Kwa hiyo wafanyabiashara wana haki kabisa kuomba hiyo mizigo ambayo ni consolidated iende nje, lakini na mimi naomba nitoe precaution moja tu kwamba mizigo ya consolidation huwa haiendi kufunguliwa kwenye godown la mtu. Ni makosa, hata dunia haifanyi hivyo, kwamba mizigo ya groupage kwa sababu watu sijui wana kila mtu ana dokumenti yake ikafunguliwa, haiendi kufunguliwa kwenye godown la mtu, huwa inaenda kufunguliwa sehemu inayoitwa CFS. Kama huyo mtu anawasaidia watu kufanya consolidation, anataka kufanya hayo, inabidi afanye registration ya CFS ambayo inakuwa na custom status. Custom status ndio sasa iweze kutoka, yani maana yake iwe chini ya kamishna mkuu wa forodha. Huku maana yake kutakuwa tena na miundombinu, kuna equipment, kuna ofisi mbalimbali na ofisi ya commissioner wa customs section fulani yuko pale kuangalia. Kwa hiyo endapo ile sheria ya TRA, sheria ya kamishna mkuu wa kamishna wa forodha inayotaka kuweka kuhusu consolidation itaeleza kwamba mizigo yote ya consolidation kwa sababu ya kupunguza, yani kuongeza efficiency bandarini, na wafanyabiashara walivyoomba kwamba bandarini mizigo inaweza kuchukua muda mrefu kuepuka storage na nini, wanataka itoke haraka, basi itoke moja kwa moja kwenda CFS. Na nimesema tena bandari kavu ina majina mengi, tunafahamu tu ICD, lakini CFS, kuna CFS nyingi tu hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam iko moja kule Pwani inaitwa PICD, kuna kipindi nilifika nikaiona. Iko nyingine inaitwa Kefa Logistics, ipo Temeke huko, ambayo zote hizo zinaweza kuhandle hiyo mizigo ambayo ni groupage kwa ajili ya export na import, na ni sehemu nyingi tu huko Kurasini, huko Temeke huko kuna CFS za kutosha. Kwa hiyo CFS watu wanafanya kazi nyingi, sio tu sio export peke yake, export and import. Sasa nimeona niweze kuyasema hayo kwa miaka yangu 17 kwenye shipping industry na kwa taaluma ambayo nilikaa darasani na certificate yangu, leseni yangu ya shipping ya dunia inaniongoza hayo, kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakapoweka ile tume yako, hilo swala la consolidation ni la kitaalamu kabisa, duniani lipo, lakini haya niliyosema yanaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa maamuzi ya hiyo sheria ikakaa tu na watu wa forodha basi, isihusishe wenye taaluma yao ya shipping. Tume hiyo ya waziri mkuu itakayowekwa, kama itaundwa na kutoka kwa waziri mkuu au sehemu nyingine, izingatie taaluma. Wakati mwingine utaona tu kwamba kuna watu wanakaa peke yao kwamba hii tukimhusisha fulani atakuwa na jibu kwa upande wao. Sasa ndio maana kuna watu wenye neutral ground. Neutral ground tupo kwa ajili ya kutaka kuisaidia serikali kimaarifa. Ndio maana natoa hii free consultation, free Kwamba siwezi kusema kwamba nimtetee huyu nimuonee huyu. Ndio maana hapa ninapoongea kile ambacho mfanyabiashara amesema kizuri, nampongeza na nawapongeza sana kwa sababu wameeleza grievances zao, lakini pia nipongeze serikali kwa kuwa na usikivu. Na tulitoka kule nyuma, ndio maana kulikuwa na vuta ni kuvute pale kwenye TASAC kipindi kile, lakini pia naipongeza sana serikali awamu hii ya kuona kwamba bora ni sawa TASAC haipaswi kufanya biashara, inatakiwa tu abaki kuwa regulator kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo na hili jambo la consolidation, hiyo sheria, naomba tu kwamba taaluma izingatiwe kwamba hiyo ni component ya shipping. Na kitabu hiki ambacho kilizinduliwa pale Hyatt Regency mwaka 2021 kinatoa majibu yote. Yaani ni kitabu ambacho kimeandikwa kutoa suluhisho la majibu. Nikushukuru sana kamishna mkuu wa TRA Mheshimiwa Kidata kwa kumtuma kamishna mojawapo kuja pia kushiriki kuzindua kitabu hiki. Peji ya 131 imeeleza kuhusu Bill of Lading and Container Consolidated Cargo. Kinajibu haya mambo ya consolidation. Kitabu hiki hapa kinaeleza consolidation ni kitu gani na mambo kadha wa kadha na jinsi gani ambavyo kitabu hiki consolidation iko tofauti na utaratibu mzima mwingine wa kusafirisha mizigo kwenye makontena. Kwa hiyo mwisho tu mimi nipongeze jitihada za serikali. Mnafanya kazi nzuri sana. Nzuri sana, na hizo changamoto ni za kawaida, lakini nyingine ni za kisheria zaidi, lakini zingine ni za kitaaluma tu, kama nilivyosema, tena nyingine haihitaji sheria. Tungejua tu kwamba kumbe kuna CFS zipo, hata uhitaji kusema kwamba uanze kupambana wewe kwenye sheria. CFS kazi zake ndio hizo. Ni mimi Julius napenda kutoa haya kwa maslahi mapana ya taifa, nikutakia siku njema. Mungu na wabariki sana wote.
Hii ni Nguhulla TV. Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies, and businessmen in shipping. Nguhulla TV.